Tangu nikujue Yesu.
Kwa sababu ukipatikana kwa madhabahu na wewe sio Mlawi,
Because when you are found with the altar and you are not a Levite,
whatever that you will command from here
chochote utakachokiamuru hapa, it will not be blessings, it will be curses.
sio baraka, ni laana. Because you've gone against
Kwa sababu umeenda kinyume na maagizo ya Mungu.
the statutes of God. Hallelujah. Let's read this from Numbers chapter 1 verse 50.
Haleluya.
Tabernacle of the testimony.
Lakini waweke Walawi wawe juu ya maskani ya ushahidi
And over all its furnishings,
na juu ya vyombo vyake vyote
and over all that belongs to it.
na juu ya vitu vyake vyote.
They shall carry the tabernacle and all its furnishings,
Wao wataichukua hiyo maskani na vyote vyombo vyake vyote,
and they shall take care of it.
nao watatumikia na kupanga hema za, wataitumikia
They shall also camp around the tabernacle.
na kupaka hema zao kuizunguka maskani pande zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you a Levite?
Je, wewe ni Mlawi?
If you're not a Levite,
Kama wewe si Mlawi, haleluya.
hallelujah. If you're not a Levite,
Kama wewe si Mlawi,
hallelujah.
haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, God instructed Moses
Sasa Bwana anamwamuru Musa
after appointing the Levites
baada ya kuwachagua Walawi
over the tabernacle of the testimony.
wawe juu ya hema la kukutania,
He gave them the work to do.
aliwapa kazi ya kufanya.
In Numbers chapter 3 verse 7,
Katika Hesabu 3:7 Biblia inasema
the Bible says, they shall perform all the duties
na wataweza kufanya kazi yote kwa sababu yake na kwa sababu ya makutano.
for him and for the whole congregation. Hallelujah.
Haleluya.
And for the whole congregation before the tent of meeting
Na kwa sababu ya mkutano mbele ya hema la kukutania, kuweza kufanya hema la kukutania Walawi.
to do the service. Levites. So mahali popote penye kuna jengo kama hili
In every place that we have a building of this sort,
na kuna madhabahu ambayo yana kila kitu ambacho Mungu alimwambia Musa aweke hapa.
and it has an altar and all that God instructed Moses to be there.
So kama umejenga umefanya hiyo shughuli, Mungu akubariki.
If you have a temple of that sort, may God bless you.
Na umeweka kila kitu, Mungu akubariki.
And everything that was needed is there. May God bless you.
Kazi imebaki ni hii.
There is one task for you to do.
Uende utafute Mlawi huko Israeli,
Go and search for a Levite there in Israel.
akuja aketi hapo,
Bring him, let him be seated there.
na uruhusu watu wao wanakuja sasa na wanyama kwa ajili ya dhambi zao.
And allow people to bring animals for sacrifice because of their sins.
Because the Bible says yeyote atakayeshika amri zote na akosee moja,
Biblia inasema that whosoever that shall observe all the commandments and mess with one,
613 laws,
sheria 613,
but ushughulikie 612
and you observe 612, and you fail to observe one,
na ukosee moja, haya mengine yote.
all these other ones that have been observed are cancelled.
Hallelujah.
Hallelujah.
So have you
Ona vile tumekuwa tunajichanganya na mambo.
nani amerealize hiyo?
Somebody, mtu ameelewa, ameona kwamba kuna mahali tumekuwa tumechanganyikiwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But it is very, very difficult.
Lakini ni ngumu sana.
Very, very difficult
Ni ngumu sana
to accept.
kukubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Now,
Kwa hivyo,
let's look at, okay, who is supposed to receive whatever that is brought to the altar?
ni nani analetwa kwenye madhabahu?
Priests, right? But now, we are just saying priests, but God gave a specific tribe.
Makuhani. Tunasema tu makuhani, lakini Mungu aliweza kuteua kabila maalum.
You know, we've been hiding in this name, priest.
Tumekuwa tunajificha katika hili neno makuhani,
But let's go back to the scriptures.
lakini wacha tukarejelee vifungo.
Numbers. Numbers chapter 1 verse 50. And I want someone else to read that.
Hesabu 1:50. Nataka mtu mwingine akatusomea hapa.
Yeah, I just want to use someone's Bible.
Nataka tukatumia Biblia ya mtu mwingine hapa katikati.
Yes, read it, my brother.
Kwa hivyo soma ndugu yangu.
Numbers chapter 1, verse 50. Levites to be in charge of the tabernacle
Lakini uwaweke Walawi wawe juu ya maskani ya ushahidi,
of the testimony, over all its furnishings
na juu ya vyombo vyake vyote,
and everything belonging to it.
na juu ya vitu vyake vyote.
They are to carry the tabernacle
Wao wataichukua maskani
and all its furnishing.
na vyombo vyake vyote,
They are to take care of it
nao wataitumikia
and encamp around it.
na kupanga hema zao kwa kuizunguka maskani pande zote.
Thank you. You've got the point?
Umepata hapa jawabu?
Now, these people, they had nothing to take home.
Hawa watu hawakuwa na chochote cha kupeleka nyumbani.
They had no inheritance.
Hawa hawakuwa na urithi.
Then God spoke to the tribes of Israel through Moses.
Mungu akanena na makabila ya Israeli kupitia Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let's read from Numbers chapter 18, verse 21.
Wacha tusome Hesabu 18:21.
Numbers chapter 18, verse 21.
Hesabu 18:21.
The temple.
Hekalu.
We simply talking about the Old Testament temple.
Kwa ufupi tunaongelea hekalu la Agano la Kale.
And this was specifically for Israel.
Na hii ilikuwa tunawahusu Waisraeli peke yao.
Ni ukweli?
Is it true?
Now, let's see whatever that we are actually proclaiming to ourselves.
Sasa wacha tuone hili ambayo sisi tunajitangazia na tunaenena juu yetu.
If you do not follow and do in accordance with the word of God,
Kama haufuati na kufanya sawasawa na neno la Mungu,
what has God pronounced to you?
je, Mungu amekutangazia wewe nini?
Deuteronomy 28 verse 1.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia penyewe.
We want to see verse 1. Deuteronomy 28 verse 1. 28 verse 1.
Deuteronomy 28 verse 1, it says, if you fully obey the Lord your God
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
and carefully follow all his commands
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote,
I give to you high above all the nations on earth.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Verse 2, all these blessings will come upon you.
Pili, na sauti ya Bwana,
Everything that he said in his word.
chote anachokisema katika neno lake.
If he said that tithes belong to the Levites,
Iwapo alisema ya kwamba zaka ni ya Walawi,
hallelujah,
haleluya,
then we leave it to the Levite.
waachie Walawi.
God has said, then all these blessings
Bwana amesema kwamba na baraka hizi zote zitakufuata.
will come to you. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 15.
15,
Deuteronomy 28 verse 15.
Verse 15.
Yes.
15.
Verse 15, it says, however, if you do not obey the Lord your God
Na
If you will not obey the Lord your God,
kama hutamtii Bwana Mungu wako
and do not carefully follow all his commands
na usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo,
and decrees I am giving you today, all these curses will come upon you and overtake you.
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
So whoever that receives a tithe and is not a Levite,
Yeyote ambaye wanapokea zaka na si Mlawi,
God declared?
Mungu ametangaza nini? Mseme tu kwa sauti. Mungu ametangaza nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So are we going to ask, we've been cursing people.
Tumekuwa tunalaani watu.
We've been saying that you are thieves.
Tumekuwa tunaambia watu nyinyi ni wezi.
You are not bringing tithes in the house of God.
Hamleti zaka kwenye nyumba ya Mungu.
Do you really know whoever that was appointed to sit at that place that you just seated?
Je, unajua ni nani aliyechaguliwa kukaa kwa ile nafasi ambayo wewe umekaa?
A Levite.
Ni Mlawi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let's look at the New Testament church.
Wacha tukaweze basi kulitazama kanisa la Agano Jipya.
You have a question, my brother?
Kuna swali mtumishi wa Mungu?
Yeah, give him a microphone.
Kuna swali, mupe kipaza sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I request Pastor to come and help me. I have a question.
Na naomba Kalula mchungaji uje unisaidie katika utafsiri huu wa kitabu.
Pastor, jangu onnyambeko omusumba
Changwano.
Tabu.
Christopher Tabu yupo.
Mukama yeebazibwe.
Amin.
Amannya ndi Apostle Bwire.
Osobwire.
Kuja kupitia
A different tribe.
kabila tofauti.
Are you a priest? You received priesthood in line with Aaron or in line with Jesus Christ?
Je, ulipokea ukuhani kupitia katika uzao wa Haruni ama uzao wa Yesu Kristo?
So you've been made a priest through Jesus Christ
Kwa hivyo umefanyika kuhani kupitia Yesu Kristo,
and not through Aaron.
lakini sio kupitia Haruni.
Right? And Aaron belonged to which tribe?
Na Haruni alikuwa wa kabila gani?
Levite.
Mlawi.
And Jesus?
Na Yesu Yuda, kabila la Yuda.
Judah. Right? Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, in chapter 16 of the School of Salvation,
Katika sura ya 16 shule ya wokovu utaweza kugundua ni kwa nini sisi sio tu makuhani,
you realize why we are not just priests, but we are also kings.
lakini tena sisi ni wafalme.
This is the reason why Jesus is the King of Kings.
Hii ndio sababu Yesu ni mfalme wa wafalme.
And how do we rule?
Je, tunaongoza sisi, tunatawala aje?
We have power and authority in the name of Jesus.
Tuko na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu.
So when you pray, you are ruling over the kingdom of darkness.
Unapoomba uko unatawala falme za giza.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is not as a result of a physical requirement.
Hii sasa sio matokeo ya kitu kinachoonekana
Oh, bring this.
kwamba leta hii, kwamba nipe hii.
Oh, give me this. The Bible says, if I am giving out the services that God instructed me to give,
Biblia inasema kama ninapeana majukumu ambayo Bwana aliniamuru mimi kupeana, kwa hivyo kwa bure kabisa, kwa kutolipia chochote ninapokea,
I freely receive them, and then I freely do what?
na pia mimi bila malipo ninapeana.
So you've understood where you are supposed to place yourself as a priest.
Kwa hivyo umeelewa mahala unatakana, nafasi ambayo unatakana ujiweke kama kuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about the priesthood
Tunaongelea ukuhani
that came through
ambao ulikuja kupitia mtu
a man called Jesus Christ, who was from the tribe of Judah.
ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye alitoka katika kabila la Yuda.
He came from the tribe of Judah, a tribe that Moses mentioned.
Alitoka kwenye kabila la Yuda,
I don't think if he even mentioned, but if he mentioned, he mentioned a few things about this tribe.
kabila ambalo Musa hakulitaja, ama nadhani kama alilitaja, alitaja vitu vichache sana kuhusu hilo kabila la Yuda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, if you are a priest,
Kama wewe ni kuhani,
Result of Jesus Christ,
Kama matokeo ya Yesu Kristo,
then what do you offer?
kwa hivyo wewe unatoa nini?
You know, the Old Testament priests,
Wale makuhani wa Agano la Kale
they offered what people have brought.
waliweza kutoa kile ambacho watu wameleta, lakini hawa,
But this one, he offered what he had.
huyu naye alitoa kile alichokuwa nacho.
Have you realized the difference?
Je, umeelewa tofauti?
Now, what do you have now?
Wewe saizi uko na nini?
If you are asked to offer, what do you have now?
Kama umeulizwa tu kwamba uweze kutoa, uko na nini saizi?
You have the body.
Wewe uko na mwili.
Hata ufilisike namna gani, huu mwili huwezi kosa.
Be it that you become as poor as not exemplary, you might not lose the body.
Tangu nikujue Yesu.